Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo ni kama nilivyosema linaendelea kushuhudia, tunaendelea kushuhudia ongezeko la wagonjwa wa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambao katika kidunia tunaona kwamba kwa takwimu za mwaka 2018 zaidi ya vifo milioni 41 ambavyo ilikuwa ni sana asilimia 71 ya vifo vyote duniani visababishwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na takwimu zinaonyesha kwamba ifikapo 2025 zaidi ya watu bilioni 1.6 watakuwa wanaumwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Sasa mnaweza mkaona tusipochukua hatua kama nchi, kama sekta, kama taasisi au kama sio mtu mmoja mmoja, unaweza kuona jinsi gani tatizo hili jinsi ambavyo lilivyo kubwa. Sasa tukija kwenye eneo moja hili la shinikizo la juu la damu, hii ni mojawapo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na inaathiri moyo, mishipa ya damu na ndio inasababisha kuongezeka kwa vifo vya wananchi au ndugu zetu nchini. Lakini tulifanya utafiti mwaka 2012 na tukagundua kwamba asilimia 26 ya watu wazima kati ya miaka 25 na 64 wana shinikizo la juu la damu. Na tatizo hili linatarajia kuongezeka kiasi kubwa, ambapo endapo hatutachukua hatua basi ikifikapo 2025, kama tulivyosema, kama takwimu za kidunia zinapojidabu na sisi huku sababu ni sehemu ya dunia inajidabu. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua kuhakikisha kwamba tunajikinga nini. Vile vile mwaka huu tunaendelea kufanya utafiti. Bado wataalamu wako kwenye field ili kubaini viashiria vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, yani tunaita step survey. Kwa kuna utaratibu maalum wa kufanya utafiti kwenye maeneo ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza na kwa tofauti kidogo na magonjwa mengine, ndio imani na jina ile step survey.